Kitunguu saumu au kwa jina jingine huitwa kitunguu thumu ni aina ya mmea ambao hupandwa mahali pengi duniani. Kitunguu saumu humea zaidi porini, lakini pia inaoteshwa na mashambani hata kwenye bustani. Kitunguu saumu kina tiba mbalimbali kwenye afya ya binadamu. Na tumsikilize mtaalamu na mbobezi wa mimea ya tiba asili Abdalla Mandai ambapo anaelezea tiba hizo.
Tukiwa tunaendelea kukukumbusha faida 10 za kitunguu saumu kitiba. Nikizungumza kitiba kwa sababu kitunguu saumu ni kama antibiotic, ina nafasi kubwa ya kuweza kupambana na changamoto mbalimbali kwenye mwili. Na ndio maana hata kwenye mapishi ukikosa kitunguu saumu maana yake utakuwa umepoteza ladha. Na wale wengi ambao wanatumia kitunguu saumu afya yao inaendelea kuboreka ama inaendelea kuimarika kila siku. Wewe leo nataka nikueleze faida 10 za kitunguu saumu katika tiba. Embu tumia kitunguu saumu, tengeneza blendi, weka kwenye glasi wewe unakunywa. Ni mzuri sana kwenye uboreshaji wa afya ya moyo, lakini vile vile kwenye afya ya moyo kupanuka na afya ya presha. Namba 2, ni mzuri sana kwa wale ambao wenye shida ya mafua masikio, yani mafua, kifua na masikio kuwasha na koo kuwasha. Tengeneza glasi moja, weka asali. Glasi moja kitunguu saumu, weka asali, kunywa mara kwa mara, inaondoa shida hiyo. Namba 2. Namba 3, inasaidia sana kurekebisha afya ya ubongo. Kama una changamoto ya kusahau sahau, una changamoto ya kusinzia, una changamoto ya kuchoka sana akili, tengeneza kula punje 3 za kitunguu saumu. Punje 3 za kitunguu saumu asubuhi kabla hujala kitu chochote, utaona maajabu makubwa. Namba 4, ni mzuri sana kwa wale ambao wenye changamoto ya utumbo ama tumbo kwa jumla, kama vile utumbo umebana ama umefunga ama tumbo limejaa ama upati choo vizuri. Tengeneza juisi ya kitunguu saumu, wewe unakunywa glasi moja kabla hujala kitu chochote, utaona maajabu makubwa. Namba 5, ni mzuri sana kwa wale ambao wenye shida ya kisukari. Kama sukari yako inakuwa haishuki, muda wote inakuwa iko juu, ni mzuri kwenda kutibu kongosho na kuisaidia kongosho kuweza kutema insulin na hatima yake sukari yako ikarudi kwenye hali ya kawaida. Namba 6, ni mzuri sana kwa ajili ya kinga ya mwili. Kama kinga zako zinasheki, zinateteleka, magonjwa ya kuishi, tumia glasi 2 asubuhi na jioni ya kitunguu saumu, utaona maajabu makubwa. Namba 7, ni mzuri sana kwa wale ambao wenye ulegevu wa mwili. Manake kama una changamoto ya nguvu za kiume, unajisikia unachoka sana, chukua tangawizi pamoja na kitunguu saumu, changanya pamoja, ichemshe, weka na asali, utaona maajabu makubwa. Namba 8, ni mzuri sana kwa wale ambao wenye changamoto ya saratani. Kama unaambiwa unasumbuliwa na una dalili ya kuwa na saratani, pata glasi 3 kila siku asubuhi, mchana na jioni za juisi ya kitunguu saumu. Husaidia sana kwenda kuukinga mwili, lakini pia kwenda kuondoa changamoto zinazotokana na saratani. Namba 9, ni mzuri sana kwa wale ambao wenye changamoto ya uzito mkubwa. Tumia glasi moja ya kitunguu saumu, weka limao, kunywa asubuhi kabla hujala kitu chochote, inapunguza uzito kwa haraka sana. Namba 10, ni mzuri sana kwa wale ambao wenye changamoto ya figo, lakini pia wenye changamoto ya uzazi. Tumia kitunguu saumu, utaona maajabu makubwa. Hizo ndio sifa 10 za kitunguu.
Katika kurasa zetu kuna makala mbalimbali zikielezea jinsi ambavyo unaweza kutumia tunda au majani yake, pia mizizi katika tiba ya magonjwa mbalimbali mwilini ikiwemo bawasiri, kwikwi na tatizo la kukosa usingizi, tatizo la nyonga na koo, pia na mengineyo mengi. Ili uweze kusoma makala hizo kwa weledi, tafadhali fuatilia blogu ya mandai.com ili uweze kujifunza zaidi. Vile vile endelea kufuatilia chaneli hii ili uweze kujifunza zaidi kwa njia ya sauti na video. Ikiwa una changamoto yoyote, mpigie mtaalamu Abdalla Mandai kupitia namba 0745900600 na hakika utajibiwa kwa wakati muafaka.